Ai, mama yangu, ai, ai. Hii ni maisha gani sasa hii? Hata kama ndio kukonjeka jamani. Ai. Ah, karatasi.
Alphonse.
Mambo namna gani? Ai, ai. Mama.
Mambo si nzuri.
Na ni kweli si nzuri.
Ai, kwani unaenda?
We, mimi nakwambia ile kitu nasikia ndugu yangu.
Kwenda unaenda.
No one can take this. Hakuna mtu anaweza vumilia hii.
Ni hatari.
Ah,
Na imepeleka watu wengi.
sio urongo. Lakini
Sasa wewe usijali. Marafiki ni kusaidia.
ni kweli ni kusaidiana.
Hii ni kitu nilikuwa nayo na ikaenda na ikaenda kabisa.
Ndio. We, ni kweli.
Sasa wewe weka smile.
Sasa nitasimali namna gani?
Weka smile. Shika, kamata hapa. Kamata.
Kweli. Sasa
Hiyo ndio mwisho.
karatasi.
Hiyo ndio mwisho.
Sasa hii ni ya kupaka ama ni ya kuoka ama ni ya kukunywa ama ni ya kufanya nini?
Sasa hii dawa, hii ni dawa. Hii dawa ya miti. Sawa?
Oh.
Na hii dawa inatumika njia zozote. Asubuhi vijiko ngapi?
Mbili.
2.
Oh.
Alafu meno. Usitumie dawa hizi zingine, unaweka kwa mswaki.
Ah ah. Oh, unasugua nayo.
Unasugua.
Oh.
Alafu kadogo unapaka wapi?
Kwa uso, kwa macho.
Macho.
Oh, Mako, sasa hii nakunywa kuanzia saa ngapi?
Sawa sawa?
Vile umesema. Sasa nikunywe tu saa hii basi.
Goja, goja, goja. Hii utaka usiku.
Oh, usiku.
Usiku.
Hii kitu inaniumiza bwana.
Na asubuhi. Na asubuhi hautaenda. Hautaenda.
Ai. Ndugu yangu.
Unajua makoha hata umekaa.
This is too much.
Nakwambia umekaa.
Kuna watu wakangi.
Kali kali hakumaliza siku 8.
Wai, hii basi.
Sasa umemaliza ngapi?
Nimemaliza siku mbili.
2. Wewe utakaa. Juu sasa hii dawa iko, wewe utakaa.
We, mimi sijawahi sikia namna hiyo. Kwa sababu uchungu ile nasikia inaingia mpaka kwa nywele. Inaingia mpaka kwa nywele.
Unajua
Ai.
Ondiek Nyuka Kwota.
Mheshimiwa, nilikuwa I had actually a request kama inaweza kimbizwa kidogo. I'm actually going to theater at around 3:30. It is very urgent. If the surgery is not done on time, the patient might die. Yes.
Sasa ukija hapa uanze kutuharakisha, na we mwenyewe ndio umekuja umechelewa. Ungejua una haraka, si ungekuja asubuhi?
Anatakana kuangaliwa.
Si nimeitana hapa Ondiek Nyuka Kwota upatikani asubuhi. Sasa hii ndio unakuja kutuharakisha.
Hiyo ya asubuhi nilikuwa namfanyia operation mtu mwingine ambaye alipata matiti kwa magoti.
Utangojea mpaka tumalize.
Yeah. Ndio.
Ukienda uende kama sijui hata una hakika gani kama utatoka hapa.
Okay. Itabidi tu mniachilie.
Sikia, unashtakiwa ya kwamba mnamo kati ya tarehe 6 na tarehe 16 mwezi uliopita, ukiwa kama daktari ulienda na kinyume cha kiapo ulichokula na kwenda kuwaharibia wagonjwa wako ambao ulikuwa ukiwatibu majina, ukienda kutoa siri ya magonjwa yao.
Yes.
Na hata una haya unaenda ukisema huyu sijui ameugua sijui ugonjwa ya zinaa, huyu mwingine. Hiyo ni tabia gani? Na umekula kiapo kama daktari? Unakubali mashtaka leo ama unakataa?
Mimi nakataa. Siwezi ongea.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Shahidi amefika, mheshimiwa.
Huwezi kuongea kwa sababu unajua ni ukweli.
Shahidi wa kwanza kizimbani, Bi Jasmine.
Siwezi ongea ati nianze kutangaza watu natangaza ya nini?
Kwa nini unihudumie mimi alafu uende ukanitangaze?
No. Ningekuwa mimi napenda kutangaza. Si ningekuwa nimetangaza hii karani ya koti hii iko hapa.
Unamjua?
Si ni patient yangu nimekuwa nikitibu ye. Mpaka nikamwambia apunguze kwenda kwa club.
Wewe
Anaokota mtu yoyote.
wewe mambo mingi wachana nayo bwana.
Sasa unaona ile ujinga unaongea.
Ndio unasikia? Ningekuwa nimesema hiyo lakini sisemi. Siwezi kubali kusema.
Majina yako kamili?
Dr. Jasmine Juma.
Dr. Jasmine Juma.
Naam.
Wewe ni wa dini gani?
Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Tekelea mkono hapa. Rudia maneno nyuma yangu.
Okay.
Mimi Jasmine Juma naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
Mimi Jasmine Juma naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ya ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Dr. Jasmine Juma.
Karibu.
Daktari Jasmine Juma, unafanya kazi yako wapi?
Naam.
Nafanya kazi katika Quarter Group of Hospitals.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Actually, hii kesi it's sensitive in regards to my senior aliweza kughadhabisha patients wetu pale hospitalini, ikapelekea some patients to withdraw their insurance and some even to sue the facility.
Alifanya nini haswa?
According to the patients, anasema anawaibisha anapopatana nao katika maybe hadhara, labda harusi ama hata mikahawa. Anaweza kushout the patient's name and amuulize labda, "We ulipona kitu fulani fulani?" Na unapata pale kuna watu wengi. So jambo kama hilo lilighadhabisha wagonjwa na ndiposa wengine wakampelekea kumshtaki.
Kama daktari, nini huwa yani yale mafunzo ambayo mmefunzwa ama kuna sheria gani between wewe na yule patient?
Yes, patient. Okay, kwa kweli my senior alikosea kufanya vile because as a learned person, he's aware of the oath that he took in regards to confidentiality of patients' results and probably just treatment in general. Na anakiuka hivyo not once, not twice, and even after alielezewa, anaona tu bado ni sawa kwa sababu he feels like he's superior.
Wewe umewahi kumwambia kuwa kila ambaye anafanya ni mbaya?
Mimi sijaimwambia, lakini kuna watu wamemwambia.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Naam, ndio huyu.
Ako wapi? Tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Yo.
Uliza.
Dr. Jasmine Juma,
Yes.
you have been my student in university. Kweli urongo?
Kweli.
I lectured you. I gave you a job, si ndio?
Yeah.
Na sasa umekuja hapa kusema mambo ambayo haieleweki. Ulikuweko hawa watu nikisema hiyo mambo kuwahusu?
Ndio.
Ulikuwa?
Yes, in an incident.
Ulisikia mtu yote nikiambia yeye?
Not in one incident nishawahi sikia.
Lakini mimi nakuuliza, si tumekula kiapo? Ningekuwa kweli mimi ni mtu wa kwenda nikitangaza, si ningekuwa nimetangaza kuhusu bwana yako?
Wewe.
Amefanya nini?
Wewe.
Si ndio haya mambo ndio yamekuleta hapa. Tena unataka kurudia?
You know, bwana yake.
Hatutaki kujua habari ya bwana yake.
Okay.
Fanya hii kesi kulingana na vile inaendelea.
Oh,
Hatutaki kuambiwa habari ya bwana yake.
ni vile unajua tulichunguza, unajua wasiongei.
Wewe unafanya nini, watangaza?
I cannot talk. Hata sasa ukimpima uone kifua yake moja haiko. Kuna pahali kifua inatakana kuwa ilihama ikaenda kwa tumbo. But I don't tell anybody.
Sasa wewe si ujibu uulize maswali, mimi unanielezea inisaidie nini?
Jasmine Juma, nimeiambia mtu kuhusu hiyo masiri ya bwana yako. Si nimeweka namna hii.
I don't know. I don't care.
But you don't.
I don't care. Sio siri
Lakini huyu
Yeah.
yangu, ni siri ya bwanangu.
si ati si bwana yako
Ikiwa hiyo ndio unatishia nayo, unamtishia nayo. Ashakwambia hajali, hata ukitangaza tangaza.
hajali. Anyway, let me tell you. The only reason utaendelea kufanya kazi kwa hospitali yangu is because one, you're beautiful. Second, very qualified. Unafuta customer. Just that is Jasmine Juma.
Tunaye shahidi mwingine.
Doctor.
Hakuna shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
Wow.
Asante kwa wakati wako Bi Jasmine.
She's very beautiful. Hiyo mwanaume aliangukia.
Afisa wa polisi, harakisha.
Sasa hiyo ni maneno gani? Mzee kaa wewe unaongea hapa kwa koti.
Ona hata kutembea yake.
Na kuuliza hiyo ni maneno gani unaongea hapa kwa koti?
Lakini si ni ukweli.
Una watoto?
Niko na watoto, niko nao wengi.
Shimu koti.
Na sasa wakisikia vile unaongea watasema nini?
Unless uende ukawaambie, kwani utaenda kuambia mambo ile inaendelea?
Mimi.
Itakuwa napeleka, itakuwa gossip. Itakuwa gossip.
Mheshimiwa, tuendelee.
Tuendelee.
Ndio.
Majina yako kamili?
Naitwa Bangili Alibarwako, mheshimiwa.
Unafanya kazi gani? Yaani unafanya kazi yako katika kituo gani cha polisi?
Mimi ni afisa ya polisi, mimi ni kopro katika Kileleshwa Police Station.
Tueleze nini kilifanyika ama unachoelewa kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Tulipata complainant. Alikuja akituambia anataka sisi tumpatie yeye ruhusa, iko mtu anakosea yeye, yeye anataka kupiga.
Alisema alikuja pale akasema
Anasema yeye anataka kuchukua sheria mkononi na hataki achukue sheria mkononi kabla yeye hajamwambia sisi.
sasa mlifanya nini?
Tulimwambia sababu wao amefika, andikisha tu report, sisi ndo atachukua hatua.
Ule jamaa alikuwa anafanya nini ili yeye kusema anataka kwenda kuchukua hatua ama kumpiga?
Iko daktari ambaye alikuwa anamtibu, alikuwa anaenda akiambia watu siri ya magonjwa yake, na yeye hiyo kitu haikumfurahisha,
Ndio sasa akuja pale kuweza kutaka
kuomba ruhusa akapige yeye vizuri sana.
sasa mlimsaidia vipi?
Ilibidi tuchukue hatua ya kwenda kwa huyu daktari, sababu daktari alikuwa anatoa siri yake.
Najua mliweza kufanya uchunguzi.
Ndio.
Unaweza elezea mahakama uchunguzi wenyu mlipata nini?
Kawaida ya daktari iko kiapo hao wanakula. Na sasa hii daktari alikuwa amekiuka. Alikuwa anaenda kinyume na daktari na mgonjwa yake. Iko ile confidential issues inakuanga kati ya daktari na mgonjwa yake.
Mgonjwa wake.
Sasa hii daktari hakuwa anaweka anything confidential. Yeye anatoa tu siri, anapatana na yeye anakuuliza, alipona? Anamwambia wachana na wasijana ile na ile na ile, au hata hao mimi nimetibu, utarudi hapa. Akipatana ingine, hii nilitibu ile mgonjwa bado hajapona. Yaani hii mzee alikuwa amekasirika sababu huyu mtu alikuwa anamwambia watu mambo yake ya siri.
Mlichukua hatua gani?
Tulishika yeye na tukafungulia mashtaka.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa, ameweza kumtambua.
Dr. Ondiek.
Mshtakiwa, na swali kwa shahidi.
Ndio.
Uliza.
Police officer.
Ndio.
Bwana yako anaitwa Ali Osman Omar, si ndio?
Ndio.
Na nimetibu yeye na nikamwambia akulete hata we utibiwe na ukatibiwa, si ndio? Nimaiambia mtu yote hiyo maneno.
Si wewe anasema hapa sasa? Wewe amesema hapa?
Sijasema kitu. Ningeanza niseme nitatangazia watu kuna haja. No need, I cannot.
Hakuna haja, ongea tu mambo ya hii kesi, ongea ya hii kesi, wachana na mambo ya.
Yes. Hii kesi ndio hiyo. Wewe ulikuwa nikiongea kuhusu hiyo ingine?
Hapana, sikukuwa.
Hakunisikia nikisema, si ndio? Na yako pia sijawahi toa.
Ndio.
Si ndio?
Si wewe amesema hapa sasa.
Sijasema chochote. I cannot. Siwezi disclose. Ilikuwa ndio ni venereal diseases.
Umemaliza maswali?
Lakini siwezi taja.
Umemaliza maswali? Tunaye shahidi mwingine?
Kunaye shahidi mwingine wa mwisho?
Ni ugonjwa sina, lakini I cannot. Siwezi ambia watu. Don't worry. Your secret iko kwangu na ninakuwekea.
Bwana Makokha, harakisha.
Habari gani?
Wewe heshima kwa koti.
Wewe nini mbaya? Nini mbaya?
Naumwa.
Mbona unafanya hivyo?
Anaumwa.
Naumwa bwana.
Heshimu koti uingie kule ndani.
Ni mgonjwa. Usimuguse, atakuambukiza tu saa hii.
Kwani ana ugonjwa gani? Wewe tembea vizuri.
Naumwa mheshimiwa, naumwa.
Haisi tembea njia ingine.
Wewe ni nini baba? Jina lako kamili?
Alphonse Makacha Tot Makokha.
Alphonse Makacha Tot Makokha. Wewe ni wa dini gani?
Mimi wa hii dini ya Jumapili ya nini ya Kutundu.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo.
Inua hicho. Inua vizuri.
Ndio namna hivi. Hivi.
Weka mkono vizuri bwana.
Hivi.
Rudia maneno nyuma yangu.
Hivi.
Mimi Alphonse Makacha Tot Makokha.
Mimi Alphonse Makacha Tot Makokha.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti Ni ukweli.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Asante papa, asante.
Alphonse Makacha Tot Makokha.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Kwa sasa sifanyi kazi kwa sababu naugua.
Lakini ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya kuuza nini ngutu.
Ngutu ni nini?
Ngutu, hii sukari ngutu.
So, aha. Na unaishi wapi?
Mimi naishi hapa hivi papande ya nini ya Papatoko.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Sasa kuhusu kesi hii ni ya kutamatisha sana. Kwa sababu mimi ndali mulwaye. Sasa wakati ndali mulwaye ninzia hospitali yendi Musakulu.
Wewe hiyo ni nini? Wewe. Ongea lugha, ongea lugha ya taifa.
Ndio nakwambia vile.
Shida si ule ongea lugha tu ya taifa.
Ya taifa. Hiyo wakati mimi nilikuwa mgonjwa. Sasa wakati mimi nilikuwa mgonjwa nikaenda kwa hii hospital ya huyu jamaa wanamlanganga Ondieki.
Wanamlanganga
Wanamuitanga, yani wanamuitanga Ondieki. Sasa mimi kwenda hapo, mheshimiwa, huyu mzee maneno ambaye unajua watu walikuwa tu hapo wengi namna hivi namna hivi namna hivi namna hivi namna hivi namna hivi. Sasa vile huyu mzee ananiambia ni maneno ambayo ilikuwa inaniweka kiwelewele mheshimiwa.
Kiwelewele ni nini?
Yani uoka, yani uoka mingi mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, huyu mzee Alikuwa anasema na wewe na uko na Wewe umekuja na
Alikuwa anasema nini?
Wewe wacha kutaja majina
Wewe
ndio alikuwa ananiambia namna hiyo, ndio hata mimi nilisikia uchungu sana.
mengine. Sema ugonjwa ya zinaa, wacha mambo ya kutaja majina.
Ashakusema tusi, kusema tusi, lakini wewe tumia njia nini, lugha ambayo inakubalika.
Na syphilis.
Sema ugonjwa ya zinaa.
Ugonjwa wa zinaa.
Wewe uko na ugonjwa wa zinaa, wewe sijui wewe hata sindano zimekukataa ni mpaka mimi nasema
Sasa haya yote alikuwa anakuambia kwenye hospitali yake ama wapi?
akitangaza kila mahali huyu mzee.
Atatangaza na unasema alikwambia. Si unasema alikwambia wewe uko na sijui nini.
Wakati nilienda hapo kwanza mheshimiwa, lakini nje ndio nikuja kusikia ananitangaza mimi mheshimiwa.
Kwamba wewe una huo ugonjwa.
Kwamba niko na hiyo ugonjwa.
Na ni kweli ulikuwa na huo ugonjwa?
Sina hiyo ugonjwa mheshimiwa.
Ulikwenda kwake kutibiwa nini?
Ndio hiyo alikuwa anasema.
Na kuuliza ulienda kwake kutibiwa nini?
Kifatulu mheshimiwa.
Sema ukweli.
Ndio hiyo nasema mheshimiwa.
Maana hata kutembea hapa ni shida.
Okay, basi ni asina mheshimiwa.
Tuendelee.
Sasa wewe baada ya wewe umeenda pale umemwamini, shida ikawa ni ulisikia kutoka kwa nani haswa? Nani alikwambia kuwa ama wewe mwenyewe ulimsikia mwenyewe?
Sasa nilimsikia mimi mwenyewe. Manake na hata nimesikia ni mzee ambaye yuko na hizo tabia za kutangaza nini zile ugonjwa wa watu saili wa patients wanakuja kumuona, anatangaza hizo maugonjwa zao.
Ndio ikakukasirisha wewe, ulichukua hatua gani?
Mimi ikanikasirisha kwa sababu sikutaka kuchukua mikono kwa sheria zako.
Wewe unasema nini?
Ndio nasema sikutaka kuchukua sheria kwa mikono zako.
Kwa mkono yako.
O mkono yangu. Nikaenda kituo cha polisi hapo tu karibu mheshimiwa. Nikapika ripoti, kwa sababu nilikuwa nataka kumshughulikia kusema kweli, nilikuwa nataka kumchapa.
Maafisa wa polisi waliweza kukusaidia?
Walinisaidia mheshimiwa.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Of course nani amjui? Si ndio huyu.
Ako wapi? Ni hayo tu mheshimiwa.
Si anajitaka.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Makokha, uliacha kwenda Koinange usiku?
Si unasikia? Si unasikia mheshimiwa?
Sasa hayo ni maswali gani wewe na unauliza?
Umesikia?
No.
Umesikia?
Si uulize maswali ambayo yatakusaidia.
Ndio hiyo nasikia unajua mimi
Ndio hivyo.
Hayo hayo ndio amekuleta hapa. Tena unarudia.
Exactly.
sasa unajua ni vile mimi wasisemi, huwa sipendi kutangaza. Na ndio hata sahii Makokha nikianza kuambia hii mahakama umekuwa ukienda Koinange na ndio umekuwa unakuja na hiyo magonjwa. Si itakuwa mbaya
Hiyo magonjwa na magonjwa ya Kokoinange.
huyu hata nafikiri ameambukiza wengi. Sababu ile yake ni mbaya.
Unasikia?
Si umeona hata vile anatembea?
Unasikia mheshimiwa?
Ile yake hata nikikuja unajua nilikuwa nimempiga picha. If you allow me to show you.
Wewe.
Tutaki hizo picha zako. Umemaliza maswali?
Makokha, mimi ndio nilikuambukiza.
Si wewe, lakini kwa nini utangaze? Kwa why should you do that?
Nani alipelekea bibi yake ugonjwa? Ni Kawira, ni mimi ama ni wewe?
Okay. Okay, ni mimi, lakini sasa hiyo ni kitu ya kuja kueleza mahakama namna hivyo. Kwa nini unaniharibia jina?
Kuna wakati umewahi kunisikia nikiambia mtu ya kwamba si mara ya kwanza uko, hii ni mara ya sita imekushika.
Na mbona saa hii umesema?
Wewe sasa unakuwa personal.
Mbona saa hii umesema?
Kiongozi wa mashtaka, tuna shahidi mwingine maana sasa naona vile anaendelea
Mheshimiwa?
Huyu atanipeleka vibaya
ataharibu maneno hapa.
Ndio, mheshimiwa, upande wa mashtaka kumaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
sana.
Ondoka.
Asante sana mzee.
Asante kwa wakati wako.
Wachana na huyu.
Mara sita naenda ya saba.
Sawa.
Wewe karani wa koti, muulize huyu mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
What? Si unaona vile ako na kiuno nyepesi?
Sasa unaongea namna gani wewe?
Wewe toka.
Wewe heshimu koti, unaondoka.
Kiuno yake ni nyepesi, unaona?
Haya.
Kimya kimya kotini.
Haya, tukiwa tumekaa mzee, hata wewe mzee kaa kimya.
Kiuno nyepesi ni kama nacheza chakata.
Hata wewe kaa kimya. Sikiliza hapa.
Yes.
Imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ehe.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, hautaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita.
Ehe.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Yes. Yes.
Pia utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita. Jinsi ya tatu, ngoja. Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapo ulipo.
Ndio. Ndio.
Unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Kimya. Nitaongea tu lakini nilikuwa na hapa tu.
Utajitetea ukiwa wapi?
Jibu maswali vile unaulizwa.
Ni hapa tu.
Uko na shahidi?
Lakini sindano hapana, lakini sindano yako ya mwisho huko kuja.
Uko na shahidi?
Na nilikwambia hiyo kitu itakurudia, itakukula.
We, ni mambo.
Karani wa koti, kaa chini.
Itakukula sana, imemaliza watu wengi. Hiyo sindano kuja umalizie.
Wewe mshtakiwa, koti hii imeonelea una kesi ya kujibu na ningetaka tu jambo moja.
Ndio.
Hii mambo yako ya mdomo yako hii haifungi na kusikuongea maneno ya watu. Ingekuwa ni muhimu kama ungekuwa ukijisema wewe vile ulivyo. Unasikia?
Ndio.
Sio kuja ukisema maneno ya watu tu hapa kotini. Eh? Na bado umeshtakiwa, umeletwa hapa. Bado unarudia hayo maneno hayo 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 hayo. Kwa hivyo hata hauko remorseful ati umefanyia mtu makosa.
Nilikuwa nasema
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
no,
Wewe ni mtu una tabia
Mheshimiwa,
no, I'm very remorseful.
mbaya wewe. You are not.
Mheshimiwa,
Ungewachilia, wacha nililie mahakama nimwambie hao naomba mnisamehe kama nimeongea kitu mbaya.
wewe tulia. Wewe tulia kwanza. Tulia.
Ikiwa unarudia hiyo hiyo bado unamwambia
Hapana, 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 mimi napiga pole kwa hii court. Na hakuna siku ingine utasikia nikisema.
Wewe tulia.
kaa kimya.
Kama huyu askari yako alikuja kwangu, alikuwa na hii miguu saba.
Nyamaza wewe. Wewe. Wewe usikia? Mshtakiwa, mshtakiwa, mshtakiwa,
Unaona? Na nikatibu yeye.
Sasa wewe utasaidika aje?
unaharibu kesi upande wako.
Oh, ndio. Okay.
Sasa una hiyo miguu saba, nani amekwambia utaje hapa?
Nikosema tu ilikuwa iko na miguu saba na nilimwambia bila atakuwa anafanya.
Mheshimiwa, shakumsi matusi, lakini mheshimiwa umejionea mwenyewe kuwa mshtakiwa hata hana huruma, ana utukutu.
Endelea. Huyu hata sijui alipitia wapi ndiye akuwe daktari.
Na hii mheshimiwa haiwezi kubalika kwa kuwa kuna code of conduct, kuna jinsi watu ambao wako kwenye profession tofauti wako supposed ku behave.
Kimya kotini.
Na ile ambayo huyu jamaa amefanya mheshimiwa ni aibu sana, na umejionea mwenyewe hata kwenye koti hana heshima.
Yes.
Ningeomba koti hii mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hii.
Na askari atolewe hatua awe anaoga.
Na tu.
Miguu saba inashika mtu sababu ya uchafu.
Kaa kimya.
Ndio.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 195. Utakiwa ufahamu ya kwamba ukiwa kama daktari ambaye alikula kiapo cha daktari cha kutotoa siri za wagonjwa, na wewe umevunja kiapo hicho na ukaenda kuendeleza, na bado hapa mbele ya koti bado unaendelea.
Ndio. Ndio. Sikuwa nataka hata sijasema.
Hata sijui kwa nini walikuhitimisha kuwa daktari, maana wewe hujahitimu kuwa daktari, una roho ya ubinadamu.
Ama I'm already a professor.
Profesa gani ambaye hana nidhamu? Koti hii imekupata na hatia na imekufunga kifungo cha miaka hii 2.
Ndio.
Na kama ukuridhika na uamuzi wa hii koti, uko na siku 14 za kurudisha rufaa.
Na sasa silikwambia niko na surgery. Surgery ya saa 9.
Hata hiyo hospitali yako nataka iende ichunguzwe, kama haifuati masharti ya ile inahitajika kwa hospitali ifungwe, kwa sababu hatutaendelea kungoja watu wapuzi kama wewe.
Hata ni
Hapa mbele ya koti bado unazidi kuambia huyu ana miguu sita. Ulijuaje ana miguu sita?
sita, miguu saba.
Sijui si saba, sijui ni ngapi.
Miguu saba. Hata huyu bibi yake si alitoroka.
Hebu mtoe huyu mzee.
Bibi yangu nasema ukweli.
Wewe ulijuaje bibi yake ametoroka?
Nakwambia ni ukweli.